Kwingineko, shughuli za kuwapa mafunzo wanawake mashinani kuhusu njia za kujiendeleza kiuchumi na kujisimamia imetajwa kama njia mbadala ya kuwapa nguvu katika jamii. Mwanahabari wetu Abigail Wanjala anatuarifu.
Wakizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya wanawake mashinani, wanawake walinufaika hasa kwa miradi kutoka shirika la Groots Kenya. Miradi kutoka Groots Kenya kama uongozi, ukulima na biashara ni baadhi ya njia za kuwakwamua kutoka umaskini na utegemezi. Hata hivyo, shirika hilo linapatikana katika kaunti mbili tu za Kitui na Laikipia.
Groots Kenya has a project that is working in two counties, in Kitui and Laikipia, and we have set up demo farms because the project has three pillars: agroecology, leadership and sexual and gender-based violence.
Sisi kwa kimila yetu mama haina anything yoyote inaweza fanya. Mama ni kama tu ile vyombo iko nyumba, lakini baadaye unatupa. Lakini sahi mama unatoka unatafuta kiongozi. Mimi kama kiongozi nilifanyia election nikapata mama. Sahi mimi ninaenda mkutano, ninasimama kama mama, ninafanya mkutano, ninaongelea na hakuna kusimamiwa.
Naibu gavana wa kaunti ya Laikipia Reuben Kamuru alisisitizia umuhimu wa wanawake kuwa imara katika jamii na hii husaidia pakubwa katika shida kama za ukosefu wa chakula. Alizidi kutaja miradi kama ya mashimo ya maji miongoni mwa miradi zingine ambazo wanawake wamejumuisha kwa kamati hizo.
By ensuring women are well engaged at the community level, then all of us will be saying we are making the society food secure. So women are our big partner to ensure at least we make the food security.
Aidha, shida ambazo wanawake wa mashinani hukumbana nazo ni kama ubaguzi wa jinsia, ukosefu wa usalama, majukumu ya ulezi, kutopata ajira mbadala na upungufu wa fursa za elimu katika baadhi ya maeneo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.